Shalom, sifa na utukufu ni kwa Yahawa Bahashem Yahushai Bahashem Rakah Kadash, ambapo Yahawa ni jina halisi la Mungu kwa Kiebrania. Yahawashai ni jina la mwanaye wa pekee ambalo linamaanisha anayeokoa. Rakah Kadash ni jina la Roho Mtakatifu au kwa Kiingereza tunasema Holy Spirit. Hii ni video nyingine inaonyesha machafuko au tunaita mwanzo wa utungu. Mwanzo wa utungu tunapoelekea ule mwisho, ikiwemo machafuko, watu kutokusikiliza serikali, watu wanaamua kuchukua mamlaka juu ya mabega yao. Kwa Kiingereza tunaita insurrection. Ukienda kusoma kwenye kitabu cha Ezra anakwambia hawatajali mamlaka iliyopo, ambayo hiyo kwa Kiingereza tunaita anarchy au insurrection, ambayo hii itapelekea kuletwa kwa alama ya mnyama ambayo ni radio frequency identification au kompyuta ndogo yenye ukubwa wa punje ya mchele ambayo utalazimishwa kuichukua kwenye mkono wako wa kulia au kwenye paji lako la uso. Hiyo itaambatana na kitu kinaitwa ziki ya Yakobo. Kwa hiyo nitasoma kutoka kwenye kitabu cha Danieli 12:1 ambapo Danieli alionyeshwa haya mambo ambayo hayana budi kuupata ulimwengu katika siku zijazo. Kwa hiyo ni Danieli 12:1 inasema, wakati huo Mikaeli atasimama, jemedari mkuu asimamaye upande wa wana wako ambao ni wana wa Israeli. Kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haukuwapo tangu lilipoanza kuwako taifa hata wakati huo huo. Kwa hiyo huu wakati wa taabu unaokuja utakuwa ni wakati mbaya kuliko hata babu zetu walipoenda utumwani, au kuliko siku yoyote mbaya ambayo umewahi kuisoma kwenye historia au imewahi kutokea ukaishuhudia. Anakwambia na wakati huo watu wako wataokolewa, watu ambao majina yao yataandikwa kwenye kitabu cha uzima, ambapo hiyo inaenda kwenye makabila 12 ya Israeli. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Kwa hiyo wakati huo haitakuwa kwamba wewe una degree ngapi au wewe una nyota ngapi katika jeshi au wewe upo kwenye field force au kwenye jeshi lolote. Wakati huo utahitaji nguvu ya ziada, ambaye hiyo nguvu ya ziada inatokea kwake mnayemuita Yesu, ambaye jina lake kwa Kiebrania anaitwa Yahawashai. Unaona? Kwa hiyo kabla tujaendelea zaidi tuangalie hii video ambayo imetokea huko Philadelphia, ambapo ni polisi wamemuua mtu na watu wakaanza kuandamana, ambapo kuna matukio ya hivi mengi yamekuwa yakitokea Marekani, ambapo Marekani ndio tunajua ni Misri ya kiroho au Babeli au yule mwanamke anayekaa juu ya yule mnyama mwenye vichwa 7 na pembe 10. Unaona, au tunaita Sodoma na Gomora ya kiroho au Misri ya kiroho, ambapo wana wa Israeli watachukuliwa utumwa tena kwa mara ya pili, ukiachana na ile Misri ya kwanza. Kwa hiyo hizi siku za mwisho nchi ya kuangalia ni Marekani, kwa sababu Marekani ndio nchi ambayo itatumika au Mungu ataitumia kufanya nabii mbalimbali zitimie, ikiwemo nabii ya alama ya mnyama. Unaona, kwa hiyo twende tukaangalie hii video halafu tutaendelea.
Were injured and one police car was torched during that unrest overnight, all in response to cell phone video showing 27-year-old Walter Wallace Jr. as he was shot and killed by police in West Philadelphia yesterday. And those are officers responding.
Kwa hiyo huyo anayeonyeshwa hapo ni mkazi wa Marekani ambaye alipigwa risasi za kifuani na polisi wawili. Kwa hiyo hiyo inaonyesha au inaashiria mambo yatakayokuja baadaye, na yanaanza kidogo kidogo. Ni mtu mmoja amepigwa, watu wawili wamepigwa, inakuwa kikundi cha watu, baadaye inakuwa ni ziki kabisa ambayo imetabiriwa katika kitabu cha Yeremia 37, inakwambia ole, maana siku ile ni kuu, hata hapana inayofanana nayo, maana ni wakati wa taabu yake Yakobo. Kwa hiyo ziki kuu itawahusisha wana wa Israeli zaidi zaidi, au watoto wa Yakobo, ambao hao ndio wataokolewa kama tulivyosoma kwenye kitabu cha Danieli 12:1 kwamba watu wako wataokolewa katika kipindi hicho, na kwa maana ni wakati wa taabu yake Yakobo, lakini ataokolewa nayo.
Kwa hiyo Yakobo inayoongelea hapo ni wateule wa taifa la Israeli. Kwa hiyo tunaendelea kitabu cha Isaya 15:1 nakwambia, ndipo Bwana ambaye ni Yahawa akaniambia, hata wangesimama mbele zangu Musa na Samueli, moyo wangu usingewaelekea watu hawa, watupe watoke mbele za macho yangu, wakaende zao. Kisha itakuwa hapo watakapokuambia tutoke twende wapi, utawaambia Bwana ambaye ni Yahawa asema hivi, walioandikwa kufa watakwenda kufa na kufa kwa upanga, watakufa kwa upanga na kufa kwa njaa, watakufa kwa njaa au kutekwa nyara, watakuwa mateka. Kwa hiyo kuna vifo vya aina mbalimbali ambavyo vimetajwa hapa ambavyo vitakuwa vinatokea kwenye dhiki kuu: kutekwa nyara, kufa kwa upanga, ambapo mstari wa 3 anaendelea zaidi anakuambia, nami nitaamrisha juu yao namna nne. Kwa hiyo kutakuwa kuna namna nne za au mauaji aina nne. Anakuambia asema Bwana, upanga uwe, ambao upanga wa sasa hivi ni bunduki, upanga wa sasa hivi ni mabomu, upanga wa sasa hivi ni vita, na mbwa walarue. Kuna wanyama hiyo ni aina mbalimbali za adhabu za Mungu, ndege wa anga na wanyama wakali wa nchi wale na kuangamiza. Anakwambia nami nitawafanya kuwa kitu cha kutisha katika falme zote za duniani. Anaongelea wana wa Israeli, kwa sababu ya Manase mwana wa Hezekia mfalme wa Yuda, kwa sababu ya mambo aliyowatendea katika Yerusalemu. Kwa hiyo haya mambo yote au hii dhiki kuu inayokuja ni kwa sababu ya maovu ambayo yanaendelea miongoni mwa watu, au maovu ambayo yanaendelea miongoni mwa wana wa Israeli. Wanaambiwa watubu, hawataki kutubu. Wanaambiwa wafanye hivyo, hawataki kufanya. Kwa hiyo tuendelee kidogo.
To a call about a man with a knife near 61st and Locust. Those officers say they opened fire when they saw Wallace walk towards them, refusing to drop the knife. Eyewitness News reporter Matt Petrillo is at police headquarters now with more on the overnight unrest. Matt.
Well, we were there in West Philadelphia this morning trying to get video of the aftermath of all that damage left behind, and the damage is widespread. So many storefronts have broken windows, glass is strewn all over the sidewalks, and
Kwa hiyo hiki ni kitabu cha Mathayo 24 kuanzia mstari wa 19, nakwambia ole wao wenye mimba na wanyonyeshao siku hizo, ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi wala siku ya Sabato, kwa kuwa wakati huo kutakuwa na dhiki kuu, dhiki kubwa, ambayo hii ilitokea miaka 70 AD, mwaka 70 AD, miaka 33 toka Yesu amepaa kwenda mbinguni au Yahawashai. Kulikuwa kuna dhiki kuu katika taifa la Israeli ambapo Warumi walivamia wakaua, angamiza, baka, chinja wana wa Israeli, ambayo hii tena itatokea hizi siku za mwisho kwa wana wa Israeli. Ona, ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwapo kamwe. Na kama siku hizo zisingalifupizwa. Kwa hiyo hizi siku zitafupizwa ili kuwepo na wokovu kwa watu, kwa sababu hizi siku zisipofupizwa hakuna mwili ambao utaokolewa. Asingeokoka mtu yeyote, lakini kwa ajili ya wateule zitafupizwa siku hizo. Wakati huo mtu akiwaambia tazama Kristo yupo hapa au yuko kule, msisadiki. Kwa hiyo kwenye wakati wa dhiki kuu, wakati inaendelea, kutakuwa na makristo mbalimbali wanakuambia mimi ni Yahawashai au mimi ni Yesu Kristo, lakini Biblia inakwambia usisadiki, kwa sababu Biblia inavyomuelezea Yahawashai atakavyokuja au Yesu Kristo ni tofauti na hawa Wakristo wengi ambao wametabiriwa kwenye Biblia kwamba watakuja, kwa sababu Biblia inapokuonyesha inakwambia kwamba kama magharibi, kama mashariki na magharibi, hivyo ndivyo kuja kwa mwana wa Adamu kutakuwa. Ni kama vile radi inapopuliza mashariki mpaka magharibi wanaiona. Kwa hiyo hilo lilikuwa ni somo kuhusiana na dhiki kuu au taabu ambayo inakuja hapo mbele. Ndio maana unaona magonjwa kama corona, magonjwa ya dunia nzima imefungwa. Kwa hiyo hiyo inakuonyesha kwamba dhiki kuu inakaribia. Kwa hiyo hiyo tunaita ni kama vile utungu kwa mwanamke unapoanza, unaanza kidogo alafu baadaye unashika kasi. Ndio maana siku za mwisho zimesababishwa na utungu kwa mwanamke. Unaanza leo unaona corona imefunga dunia nzima, kesho kinakuja kitu kikubwa zaidi, kuja anguko la uchumi. Baadaye wanakuja wanakuambia unatakiwa uchukue alama ya mnyama ili uweze kula wala kununua.
Kwa hiyo hiyo ndo mambo ambayo yanaukabili ulimwengu, na ni muhimu kutubu, kwa sababu usipotubu unachagua moja. Usipotaka kutubu basi utakufa, kama tulivyosoma kwa Yeremia 15 kuanzia 1, na kuambia Mungu ameteua aina nne za kuangamiza na kuua. Kwa hiyo usipotaka kutubu utakuwa kwenye upande wa pili wa adhabu. Kwa hiyo ujumbe ni tubu au uchague kufa katika siku zinazokuja. Mpaka sasa hivi ni watu wameendelea kufa wengi na kirusi cha corona. Wewe usizani kwa vile corona haipo huku haiwezi kukuua au hauwezi ukapatwa na kitu chochote ukafa. Ukifa hiyo ndo basi, hakuna tena kuomba urudi kama tajiri alivyoomba nafasi ya pili, kwamba naomba nirudi duniani ili nikaishi maisha mazuri, ambapo hiyo story ya Lazaro na tajiri hiyo nalo ni somo jingine ambalo linamaanisha mataifa mawili. Kwa hiyo ujumbe huu mfupi, ninatumaini kwamba umeelewa kitu. Tukutane kwenye video nyingine.